Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Allah tabaraka wa Ta'ala anaongea maneno haya, maneno ambayo yamemteremkia Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa katika viwanja vya Arafa siku ya Ijumaa. Maneno yanasema al-yawma akmaltu lakum dinakum, sasa au leo nimekukamilishieni dini yenu. Yani dini imekamilika, dini imekamilika. Acha kusikiliza falsafa, acha kusikiliza maneno ya watu. Sisi sote tunaelekea kule ambako watu watakuwa katika kisimamo cha Arafa. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatufundisha, wakati wengine wakiwa katika visimamo vya Arafa, sisi tunafunga, tunashirikiana, kwa maana na sisi kana kwamba tupo katika viwanja vya haji, tunahiji, lakini sisi tupo huku, sisi tunafanya ibada ya saumu, tunaungana nao. Wao walioko kule hawafungi, wao hawafungi, wao wanafanya ibada zingine. Sisi tulioko huku tunafunga, na kila mmoja anashuhudia kile kinachofanyika pale. Sisi sote tutakuwa tunaona. Kama watu watakuwa katika viwanja vya Arafa, sote tutakuwa tunaona. Na ndio maana Allah tabaraka wa taala akamletea maneno yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo nimekukamilishieni dini yenu. Maana yake haihitaji nyongeza, dini imekamilika, haihitaji maneno yangu mimi au maneno yako wewe au maneno ya mtu mwingine. Tumwachie Allah tabaraka wa taala aseme mwenyewe. Akasema wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimetimiza. Kutimiza maana yake hakuhitajiki kingine, hakuna kilichopungua, kila kitu kimekamilika. Ndio maana ametimiza Allah tabaraka wa taala. Alitimiza mpaka katika ujumbe, hakuna mtume mwingine atakayekuja baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kila kitu kimetimia. Mwisho mwa aya hii Allah tabaraka wa taala akasema waraditu lakum alislam dina, na nimeridhia Uislamu hiyo ndio utaratibu wa maisha yenu. Msiishi maisha mengine, tuishi kama vile anavyotaka Allah tabaraka wa taala, tusiwe na maisha mengine. Hii ndo radhi ambayo Allah tabaraka wa taala karidhia. Maisha tunayoishi sisi Mwenyezi Mungu ameridhia, yuko radhi nayo, lakini tufuate kile ambacho ametuletea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, katika siku ya Arafa kuna vitu vingi sana vya kuzingatia. Kuna wale ambao Allah tabaraka wa taala atawajalia saum, fabiha wa neema, wafunge. Wafunge. Allah akitujalia afya njema tufunge siku ya Arafa. Na wale ambao hawakujaliwa kufunga wafanye mambo mengine, bado watapata thawabu. Wafanye mambo mengine, kuna kutoa sadaka, kutembelea watu, kufungamanisha undugu ambao ulikuwa umekosekana, undugu unavunjika, basi kimbilia siku hii, nenda kafungamanisha undugu ambao umekosekana. Undugu uliokatika, fungamanisha ule undugu. Hata kama mlikuwa na miaka kadhaa hamuongei, lakini kwa siku ya kesho, siku maalum, nenda kaambie mwenzio, bwana, yale yaliyopita tuachane nayo, tuangalie mengine. Mimi nimekusamehe na wewe nisamehe vile vile, na kuomba unisamehe. Mnafungua ukurasa mwingine. Na anayeweza kupatanisha watu, ndugu ambao wametofautiana, anayeweza kuwapatanisha aende akawapatanishe, atapata thawabu. Sio lazima ufunge tu, unaweza kufanya mambo mengine. Lakini unaweza kukaa ukasoma Qur'ani, maneno ya Allah tabaraka wa taala, utapata thawabu, unapata malipo makubwa na unapata fadhila ya siku ya Arafa. Hasa kwa wale ambao watapata fursa ya kufunga, wafanye matendo haya mengine. Jitahidi uzungumze maneno mazuri katika siku hii, jitahidi sana. Na tunamuomba Allah tabaraka wa taala atujalie sote siku ya Arafa, kwa maana siku inayofuata tuwe na maneno mazuri, tusiwe na maneno mabaya, kwa sababu ni siku nzuri sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaulizwa kuhusiana na siku ya Arafa. Hii siku ya Arafa ikoje? Ina vitu gani? Hadithi inasimuliwa na Abi Qatada al-Ansari radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema Suila an siyami yawm Arafa, ameulizwa na yeye anajibu. Mtume anaulizwa vipi saumu ya siku ya Arafa, anasema siyamu yawm Arafa yukaffiru sana almadhiya walbaqiya. Saumu ya siku ya Arafa inasababisha mtu kusamehewa madhambi yake yaliyopita na ya mwaka huu. Unasamehewa madhambi ya miaka miwili. Saumu ya siku ya Arafa, siku moja, siku moja Allah tabaraka wa taala anakusamehe madhambi ya mwaka uliopita na mwaka huu. Lakini saumu ya siku ya Arafa ukiikosa, ujue umepata hasara, kwa sababu siku ambayo Allah tabaraka wa taala anawaacha watumwa wengi katika moto ndo siku ya Arafa anawaacha watumwa wengi katika wale ambao walikuwa wameandikiwa kuingia katika moto, watakapomuomba Allah tabaraka wa taala kwa yakini, Mwenyezi Mungu anawanusuru, anawatoa katika idadi ya watu wanaoingia motoni, anaweka katika daraja nyingine. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe katika wale ambao watakaotoka katika hesabu ya kuingia katika moto. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaulizwa kwa mara nyingine, hii siku ya Ashura naye ina hukumu gani? Ina faida gani? Akasema atakayefunga siku ya Ashura yukaffiru sana almadhiya, hii funga peke yake inamfanya huyu mtu asamehewe madhambi yaliyopita, madhambi yaliyopita. Yani kila kitu Allah tabaraka wa taala akatuwekea sababu. Angalia katika tasbihi yako ile subhanallah, Allah tabaraka wa taala akakuwekea. Yani ukisema subhanallah kwa siku ya Arafa, siku ya kesho, ni sawa na mtu aliotoa sadaka. Wewe umeshindwa kutoa sadaka, lakini unasema subhanallah, ni sawa sawa na mtu aliotoa sadaka. Alhamdulillah ni sawa sawa na mtu aliotoa sadaka. Allahu akbar ni sawa sawa na mtu aliotoa sadaka. Tunataka nini ndugu zangu? Tunataka kitu gani? Allah tabaraka wa taala ametuwekea kila nyakati kuna misimu ya kheri. Ukitoka msimu huu analeta msimu mwingine, na kila msimu una kheri yake. Kila utakapofanya jambo Allah tabaraka wa taala anakulipa malipo makubwa. Hapa ndugu zangu kuna ujira mkubwa sana. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie siha njema siku ya Arafa tufunge. Atujalie siha njema tufunge siku ya Arafa ndugu zangu. Ni siku moja tu inatokea kwa mwaka. Tunaungana na wenzetu wakati ukifanya labbaika Allahumma labbaika, sisi huku tumekuwa tumefunga, sisi hatuna haja kusema maneno haya. Ukisema maneno haya maana yake uko kule. Sisi kazi yetu ni kutafuta adhkari, maneno mazuri ya kuzungumza siku ya Arafa. Ndugu zangu, moja katika vitu ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam amehusia umma wake ni katika maneno ambayo amezungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam yaumu nahar, siku ya kuchinja au siku ya Idi. Katika maneno ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam katuhusia, na mimi naihusia nafsi yangu na nakuhusia ndugu yangu, shikilia maneno haya usiache. Mtume alituhusia usia mkubwa sana wakati amesimama siku ya kuchinja mwaka wa 10 wa Hijra, katika hija yake ya mwisho, maneno aliyosema anasema, inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum haramun alaykum ka hurmati hadha, ka hurmati yawmikum hadha. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika usia ambaye alitupatia siku ile, yeye anamaliza hija yake, hija ya mwisho, sasa siku ya 10 ile, anasema hakika damu zenu, hakika damu zenu, damu zenu, damu zenu nyie, wa amwalakum, na mali zenu, wa a'radakum, na heshima zenu, haramun alaikum, ni haramu, ni haramu. Wewe Muislamu huruhusiwi kumwaga damu ya Muislamu mwenzio, huruhusiwi. Mtume anatupa yuko katika kisimamo, yuko siku ya Idi, ilikuwa siku ya Idi, ametoa maneno haya siku ya Idi, ile aya imeshuka siku ya Arafa. Hii siku ya Idi Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuhusia damu zenu nyewe Waislamu, kumwagiana damu nyinyi kwa nyinyi haramu, lakini pia kuharibiana au kupotezeana mali nyinyi kwa nyinyi haramu.
Lakini la kubwa ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam katuhusia, anasema heshima zenu, kumvunjia mtu heshima yake ni haramu. Kumvunjia mtu heshima yake ni haramu. Tunajua maana kumvunjia heshima watu, tunajua. Hivi kwa nini unakuwa na uwezo mkubwa wa kumwelezea mtu aibu zake kwa watu? Kwa nini unakuwa na uwezo huo? Wala huogopi? Ndio hili Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema a'radakum haramun alaikum, heshima zenu kuvunjiana ni haramu. Leo imekuwa ni kitu cha kawaida mtu kumwelezea mwenzake kwamba simuone yule bwana yo kadha, mwizi, jambazi, si kadha, kafanya jambo fulani. Haya yote tunayatoa wapi? Katika usia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Heshima ya mtu leo unaenda kuvunja. Kuna watu wanamthamini, kuna watu wanamheshimu, kuna watu wanamjali. Leo hii unaenda kumvunjia heshima yake yote. Yule bwana unavyomuona si lolote, si chochote, hana kitu chochote, mchafua tu. Hii ndugu zangu, tuogope. Kama mtu anaweza akajivunjia yeye heshima yake, basi ajivunjie yeye. Nani anaweza kujielezea yeye kwa watu? Nani anaweza kujielezea kwamba mimi na dosari kadha na kadha na kadha? Nani anaweza? Nani anaweza kujielezea? Hakuna, si wote hatuwezi. Unawezaje kumuelezea mwenzio? Unawezaje kuvunja heshima ya mwenzio? Unawezaje ikiwa wewe huwezi kujielezea? Basi jielezee wewe. Katika maneno mengine ni kwamba kama ukitaka kuzungumzia aibu ya mtu mwingine, anza na yako, zungumzia aibu yako kwanza. Sisi sote tuna aibu hapa, sote tuna aibu hapa, sote tuna aibu hapa, sote tuna aibu hapa. Inakuwaje leo hii ukavunje heshima ya mtu mwingine wakati wewe mwenyewe una aibu? Nani anaizungumzia aibu yako? Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuhusia, anasema kuvunjiana heshima ni haramu juu yenu, msivunjiane heshima. Nyamaza, funga kinywa chako. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam anamkuta sahaba mmoja katika masahaba azungumza maneno ya watu, anamwambia kufa an hadha, anamwambia zuie ulimi wake kuzungumza masala ya watu, azuie. Sasa acha kuzungumza mambo ya watu, acha kuwasema watu, acha kuharibu heshima za watu. Jiangalie wewe. Ukitaka kumzungumza mtu fulani tu, jiangalie wewe. Je, nimekamilika mimi? Nimekamilika? Sina dosari? Kama una dosari, basi funga kinywa chako. Sema maneno haya: la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulk wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Haya ni maneno mazuri ya kuzungumza siku ya Arafa. Uwe umefunga, uwe umefanya nini, zungumza maneno haya. Sio mara moja tu, ni zaidi ya mara moja. Wewe zungumza tu, ukiwa unatembea, ukiwa umelala, ukiwa unafanya nini, zungumza maneno haya. Haya ni maneno bora. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema maneno bora ambayo wamezungumza mitume waliopita na mimi pia ni hii maneno: la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ni maneno ambayo anazungumza ndani ya siku ya Arafa kwa watu ambao wapo katika hija na wale ambao tuko nje ya viwanja vya hija. Lakini dua gani nzuri siku ya Arafa? Dua gani nzuri? Dua ambayo imethibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mtu kusema rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Hujaambiwa uombe mara moja, ni zaidi. Unaomba kitu gani? Unaomba dunia, unaomba akhira, unamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuepushe na adhabu ya moto. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe katika hawa ambao watafunga, lakini vile vile tutafanya matendo yale mema ambayo yanampendeza Allah Tabaraka wa Ta'ala. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallim taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.